Kusoma Biblia na kutafakari neno umtunza Roho Mtakatifu. Mtu mmoja aseme amen. Eneo la pili linalomtunza Roho Mtakatifu ni maombi. Maombi. Najua mnapenda maombi, na mahali penye maombi unapafahamu. Nipo hapa kuwahimiza, ongezeni zaidi maombi. Maombi ya binafsi ni ya muhimu. Yesu alitumia maombi ya binafsi, Biblia inaita ya faragha. Ni wewe na Mungu tu. Unafunga milango yako ya nyumbani, madirisha ya nyumbani kwa maana ya ufahamu wako, una tafakari na una concentrate, unaweka mtazamo wako kwa Mungu, unaomba kutoka rohoni kwa kumaanisha, na ukiweza nenda masaa ya kutosha. Mambo haya ndio yamewafanya wakina Petro, wakina Paulo, wakina Elia, wakina Yoshua, wakina Musa waipindue dunia na waache historia. Ni wanadamu kama sisi. Yakobo anatuchallenge, anaandika waraka wake kwa watu wote, anasema Elia alikuwa ni mwanadamu wa mfano wako na wangu, lakini aliomba kwa bidii mpaka mvua haikunyesha chini ya uso wa dunia, chini ya jua, miaka 3.5. Watu wakafa, watu wakateseka kwa njaa, hata watoto wasio na hatia waliteseka kwa sababu ya ukame na njaa. Hata wenye haki walioishi wakati ule waliteseka na wengine walipoteza maisha. Yeye mwenyewe ilibidi ahamie Sarepta kujiokoa na njaa iliyokuwa Israeli. Kwa nini Mungu ajibu maombi ya namna hiyo yanayoleta taabu na shida kwa wengine? Ni kwa sababu alikuwa mcha Mungu. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Elia alikuwa ni muombaji wa viwango vya juu sana. Alidumu kwenye maombi masaa ya kutosha. Alidumu kwenye magoti masaa ya kutosha. Muda wake mwingi aliutumia kwenye maombi. Dr. Martin Luther King aliulizwa, nini siri ya mafanikio yako? Akasema, siri yangu, naomba niseme kwa Kiingereza, thinking and meditation, reading and praying makes success. Yaani kufikiri na kutafakari, kusoma na kuomba ndio ushindi wa maisha ya Martin Luther. Kwa hiyo maombi ni moja ya jambo muhimu linalomtunza Roho Mtakatifu na ni muhimu sana kwa ajili ya muda. Eneo jingine la tatu ambalo ni la muhimu kumtunza Roho Mtakatifu ni kumtambua, ni kumjua yeye ni nani. Wengi hawamtambui Roho Mtakatifu, na kwa sababu hawamtambui hawampi heshima anayostahili. Yeye nilitangulia kusema kwenye kongamano hili kwamba pasipo yeye uokovu duniani hauwezekani. Yeye ndiye anayetuleta kwa Yesu. Yeye ndiye anayeshawishi mioyo yetu hata tuone mapungufu, dhambi na makosa yetu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu ushuhudia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Yesu alisema hamwezi kuja kwangu msipovutwa na Baba yangu. Pasipo Roho Mtakatifu hakuna uokovu duniani.